Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Tunaendelea na kitabu Walima, na leo tuko katika babu ijabati dai. Tutaanzia katika hadithi, tutaanzia katika ukurasa 525, lakini kwa vitabu vingine 615 na vitabu vingine 494. Tutaanzia katika hadithi tulioacha katika nambari ya 3228. Tumesema alwalima taamu lursi, ni chakula kilichoandaliwa katika harusi, na tukasema kwamba walima hukumu yake ni sunna muakkada, lakini kuna wengine wanasema walima ni wajiba, na kwa sababu ya mvutano huu, japo walikuwa wanasema kwamba walima ni sunna muakkada ni jamhuri, lakini pia kwa vile kuna upinzani dhidi ya jamhuri, hii ni dalili ya kuonyesha umuhimu wa walima. Walima kwa maana chakula hicho ambacho kinapikwa kwa ajili ya shughuli kama hiyo ya harusi. Chakula kilichofanya kwa ajili ya harusi kinaitwa walima, lakini ikiwa chakula wanasema kilichoandaliwa kwa ajili ya mgeni kinaitwa qira. Qira. Na vile vile ikiwa chakula hicho kimeandaliwa kwa ajili ya mtu tu alioalikwa au watu walioalikwa kinaitwa maaduba. Ama chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya mtu aliyokuja kutembea tu kwako ukamkaribisha kinaitwa tuhfa. Na vile vile chakula kinachofanywa siku ile ambayo mtoto kafikia siku 7, siku ile hakika, pia kwa jina jingine chakula hicho kinaitwa hakika. Ikiwa watu wametayarisha chakula siku hiyo kinaambiwa ni hakika. Maana kuna baadhi ya watu mkewe Allah akimjalia kupata mtoto hufanya chakula, na iliyo bora kukichelewesha chakula hicho mpaka siku ya 7 ili iwe pamoja na hakika. Baada ya kugawa ile mbuzi kwa wanaostahiki, na pia unapika chakula au kwa ile sehemu yako wewe ambayo ni mgao wako wewe, unatayarisha chakula kuwakaribisha jamaa zako, rafiki zako, ndugu zako. Chakula kile kinaitwa hakika. Hapa tunachozungumzia sisi ni walima, lakini haya tumeyataja tu kuonyesha ukarimu walionao Waislamu. Wanatafuta kila sababu za kupika chakula ili kutoa sadaka kwa watu wengine, kwa wenye ustahiki kupewa sadaka. Na hikma ya walima tumesema kwamba ni kuitangaza ile ndoa, kuitangaza ndoa, watu wajue kwamba hapa kuna ndoa, na pia ni sadaka na kupata dua za wale ambao waliohudhuria katika walima huo. Hayo ni miongoni mwa manafi yanayopatikana katika walima. Pia ni kujenga uhusiano mzuri na wale watu wako wanaoshirikiana nao katika maisha. Na tukasema vile vile walima, na mbele zitakuja dalili kuonyesha kwamba ni wajibu kujibu kwa mwenye kualikwa. Yaani ukialikwa walima uhudhurie, usipuuze, kwa sababu Yeye kufanya walima ni sunna, lakini wewe kuitika ni wajibu juu yako, japo utakuwa umefunga. Zitakuja hadithi zinabainisha. Kadhalika tukasema kwamba walima kwa uchache kwa mwenye uwezo ni mbuzi mmoja kwa mwenye uwezo, lakini hakuna mipaka ya kuongeza, hata kama ikiwa mbuzi 20, mbuzi 50, kiasi cha uwezo wako wewe unaweza ukafanya walima kiasi cha uwezo wako, kwa sababu faida ya walima na hikma yake ni sadaka, ili upatikane watu kula chakula, ujue na kuja kula katika walima huo yuko katika hali gani, maana wanatakiwa waite watu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo katika walima. Sasa hao wasiokuwa na uwezo hao wengine ndio mchana kutwa hajala na kuja kula kwako. Kwa hiyo lakini tukasema pia huyo mbuzi mmoja kwa uchache kwa mwenye uwezo, lakini pia unaweza ukafanya walima kiasi cha uwezo wako chini ya huyo mbuzi mmoja. Tumesoma kule nyuma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya walima kwa vibaba viwili. Kwa hiyo hata kama kilo 5, kilo 2 ulizoweza kufanya mwenyewe, ulizoweza kuzipata katika uwezo wako, ukawaita watu wako wachache, pia katika walima. Lakini ikiwa uwezekano upo wa kuongeza, basi hiyo ndio bora zaidi, na ni katika sunna na fadhila zinapatikana zaidi. Na tukasema pia wakati bora iliyo afdhali kufanya walima ni baada ya ile akdi, baada ya ndoa tayari mume kishaingia kwa mkewe, asubuhi siku ya pili yake tunafanya walima kama tulivyozoea kufanya siku nyingi, waliochukua ada zetu kwa watu waliotangulia. Akdi inafanywa Alhamisi, lakini Ijumaa inakuwa ni chakula cha walima. Leo tunaendelea na hii hadithi ya 2228 kwa kitabu hiki changu, lakini kwa vitabu vingine 2741 na kwa wengine 2742. An Ibn Umar wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ajibu hadhi da'wa, itikieni mwaliko huu, mwaliko walima. Idha du'itum laha, mkiaitwa mkialikwa kwa ajili ya mwaliko huo walima. Ajibu, itikieni hadhi dawa, mwaliko huu. Idha du'itum laha, mkialikwa kwa ajili yake, yaani walima. Msipuuze swala walima. Hii inachukuliwa dalili ya kwamba kwa wale wanaosema ni wajibu kuhudhuria walima wanachukua kutokana na hapo, isipokuwa zikitokea tu nyudhuru ambazo zinamzuia Muislamu kushiriki katika hafla zenye mambo ambayo yamekatazwa, basi hapo anayo sababu ya kutokuhudhuria. Lakini hapa anasema ajibu hadhi da'wata idha du'itum laha, kisha yasema wakana Ibn Umara, huyu mpokezi wa hadithi, wakana Ibn Umara radhiyallahu anhu yati da'wata, anahudhuria mwaliko huo, anakuja katika mwaliko huo, fil ursi, katika harusi, wa ghairi al-ursi, na hata katika mwaliko mwingine sio kwa harusi. Wayatiha, na anahudhuria mwaliko huo, wa huwa saimun, na alikuwa amefunga. Muttafaqun alayhi. Hapa kuna kaida ya kimustalahi tusisahau, arrawi adra bima rawahu, kwa tafsiri Ibn Umar radhiyallahu anhu ambaye ikapokea hadithi hii kuonyesha kwamba ni wajibu kuhudhuria walima hata ikiwa umefunga, hata kama umefunga pia uje, hata kama utakuwa hutakula, lakini ulichoitwa wewe ni kuhudhuria, sio kuitwa kula. Kwa hiyo ni wajibu kuhudhuria. Na mbele kule au nyuma tushasema kwamba hata ikiwa ni funga ya sunna, wewe una khiari kula au kuendelea kufunga.
Nimetaja kule hadithi almutatawwi'u amiru nafsi, mtu ambaye kwamba anafunga funga ya sunna, yeye ndio kiongozi wa nafsi yake. Akitaka kufungua, akitaka kufunga hapati dhambi, atafunga siku nyingine. Lakini tu wengine wanasema ile aula, kama hakuna dharura nyingine, ule ukila utakuwa umefanya furaha mbili kwa yule aliyokuita. Kwanza utakuwa umehudhuria, pili umeshiriki na kule chakula chake. Hii kuonyesha ukarimu wa Uislamu. Chakula anatoa yeye na anakula mtu mwingine, lakini yeye mwenye chakula anafurahi. Kwa hiyo anasema wakana Ibn Umara yati da'wata. Hiyo ni tafsiri ya hadithi kwamba alikuwa akihudhuria mwaliko huo hata katika harusi wa ghairi harusi na isiyokuwa harusi, na anahudhuria wa huwa saimun. Pia hapa tafsiri nyingine kwa mujibu wa mapokezi yake alipopokea Ibn Umar na utendaji wake huu ni kuwa wengine wanasema wajibu huu ni katika walima wa harusi tu, si katika mialiko mingine. Lakini kwa mujibu wa Umar, basi iwe ni sunna si sunna, kwa hiyo mialiko mingine. Maana wale wanasema kwamba ile wajibu kuhudhuria ni ule mwaliko wa harusi walima, lakini mwaliko aina nyingine kama hakika, kama mgeni kaja na wewe unatakiwa ushiriki, hapo hakuna wajibu. Lakini kwa mujibu wa Ibn Umar alikuwa yeye haachi. Yote ni vitu vya kujenga furaha baina yako na ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo hapa ile adawa amesema lamu hapa inafidisha umum kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Umar radhiallahu anhu. Na vile vile wanazuoni wa Imamu Shafi, wanazuoni katika madhhabi ya Imamu Shafi rahmatullah alayhi wamepita kwamba kwa mujibu wa hadithi hii kwamba mialiko yote ni wajibu kuhudhuria. Iwapo mtu kakualika katika walima wa harusi, kakualika katika hakika, au kuna watu tukawalika nyumbani kwake na wewe wende, wanasema kwa mujibu wa kauli za wanazuoni Imam Shafi, mialiko yote ni wajibu, muda kuwa hakuna kitu cha haramu ndani yake, hakuna vitu ambavyo vikatazwa kuvifanya, ukatazwa kama kuna ulevi au kuna ushirikiano na wanawake au mahala popote ambapo hapafanani na wewe Muislamu, hapo unaweza ukakataa, lakini hakuna sababu tu ya kila mwaliko ukaanza. Tumesema hata kama umefunga huwezi kusema mimi siendi, njeni ninyi niwakilisheni, mimi nimefunga. Hakuna kuwakilishana katika kula. Kale mwenyewe kama utakuwa utaweza kula, kama huwezi kula utakwenda kuomba dua. Haya tumezungumza nyuma. Taib. Kisha hadithi nambari, huyu anayesema hivi hapa aliposema wakana Ibn Umar, huyu nani? Huyu Nafi' maula Ibn Umar, yeye alipokea hadithi yasema wa an Ibn Umar, Nafi' maula Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, haya maneno ya Mtume kasema, ajibu hadhi da'wata idha du'itum laha. Kisha yeye Nafi' akasema wa kana Ibn Umar, ndio hiyo tunasema rawi adrab marawa, wa kana Ibn Umar yati da'wata fil ursi wa ghairi al ursi wa yatiha wa huwa saimun, muttafaqun alayhi. Tumezungumzia kitu kimoja hapa, nataka kufanya tanbihi kwamba anaweza mtu akawa amefunga na akawa akahudhuria vile vile, lakini na wewe naye unaofanya hizo shughuli na uangalie. Tunaona siku hizi kuna watu wana tabia kudharau sunna, wakafuata zile taratibu zao tu. Wewe unajua kama leo siku ya Ashura bwana, mwezi 10 leo, unajua leo siku ya Arafa, alafu unafanya chakula, unafanya akdi siku ya Arafa, alafu unaalika watu. Atakula nani sasa chakula chako hicho? Watu wote wakuombea dua, sikitaharibika chakula. Sasa huko ni hapa mtihani watu, waambiwa watu wahudhurie, ingawa hivyo hivyo utakuwa umefunga. Lakini sasa siku ya Arafa bwana, wewe ukafanya chakula Maki juzi juzi hapa niliona katika tangazo la mtu kafanya akdi, halafu akapanga chakula hicho, akdi hiyo itakuwa ni mchana dhuhuri, na hapo hapo kishakuwa ni ya dhuhuri akdi, chakula kitakuwepo Madhali ni mchana adhuhuri, itakuwa na chakula kipo. Siku ile ya Ashura ndio kafanya hivyo. Sasa wewe bwana, huwezi kuweka siku zao ukapanga mpaka upange siku hiyo bwana. Wanajali sana watu Jumaa mosi, Jumapili, maana siku hiyo watu hawaendi kazini. Maana siku hiyo siku watu wamefunga bwana. Huwezi kubadilisha ratiba yako kwa ajili ya funga kitu kitukufu kama hichi, siku ya Ashura, siku ya Arafa. Pia kuna tabia nyingine wanafanya baadhi ya watu pia, mwezi wa mfungo sita wao kila mwezi 10 wao kila mwezi 10 wao ndio siku ya maulidi usiku na mchana wanapika chakula, unaona, wanapika chakula kwa kukaribisha watu, manake ni mahala ambapo wanakuja wageni. Sasa je, ikisadi siku ile Jumatatu hawezi kuvunja. Waona ada kwao ni kufanya maulidi siku ile katika mwezi 10. Sasa wewe kumbe unamuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma maulidi tu. Na kwa nini humuadhimishi Bwana Mtume kwa kufunga? Na ile siku imepokewa katika sunna, siku ambayo inakubaliwa na watu bilijmaa, imethibiti kwamba siku ya Jumatatu siku ambayo wanafunga watu kuadhimisha siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe kafunga. Hawezi kusema jamani, kutokana na kwamba siku hii sasa imekutana Jumatatu, kwa hiyo chakula kiwe ni iftari badala ya chakula cha mchana. Atakwambia lakini hata hivyo funga si ya sunna tu. Kama funga ni ya sunna huwezi, inaachwa na hiyo iftari yako na hiyo chakula chako cha siku ya mchana wa dhuhuri ukalisha watu, kwani ni fardhi? Sasa watu wamezoea, kama washirikiana watu siku hizi, hasa wameshirikiana watu makundi yote kuona sunna ni jambo la kawaida tu, lakini mwanzo wa kuvunja dini ni katika kuvunja sunna. Ushaona watu wanavyozoea kuvunja vunja sunna, ujue hawa kidogo kidogo hata faradhi wataivunja. Mwenyezi Mungu tuwafikishe njia sawa. Tuendelee na hadithi nambari nyingine hapa 2329. Wa fi riwayatin idha du'iya ahadukum ila alwalimati, hii riwaya nyingine, na hii vile vile ni muttafaqun alayhi, lakini kwa sanadi nyingine. Wa fi riwayati, maneno yake yeye Ibn Umar kaipokea kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha du'iya ahadukum, pindi akiitwa mmojawapo katika nyinyi, ila alwalima, kuja katika kuhudhuria chakula cha harusi, faliyatiha, amri hiyo inasisitiza pale pale, muttafaqun alayhi, kuona kwamba kuonyesha kwamba kuhudhuria mwaliko kama hivi ni jambo muhimu sana, si jambo la kudharau. Warawahu Abu Daud, na pia katika nambari 2330 nasema warawahu Abu Daud. Hadithi hiyo sasa badala ya kuwa ipo katika Sahih Bukhari na Muslim, vile vile kaipokea Abu Daud. Anasema fa in wazada, ndani yake pana ziada, fa in kana muftiran, ziyadatu thika maqbula, fa in kana muftiran falyat'am, iwapo atakuwa wewe hakufunga na ale, iwapo hakufunga na ale. Wa in kana saiman falyad'u, na iwapo amefunga basi aombee dua, kama tulivyosema wiki iliyopita. Mchango wako wewe ni kuomba dua, uombee kheri kwa chakula chao hicho, Mwenyezi Mungu abariki bwana harusi, bi harusi waombee, utafanya unavyotaka, lakini nafasi yako wewe ni kuomba dua. Wa in kana saiman falyad'u. Lakini hii pia ni dalili ya kwamba hata takuwa umefunga, ukiwa umefunga pia uhudhurie mwaliko, si niwakilisheni nimefunga. Hizi tabia za kudharau dharau mwaliko wa ndugu yako, mwisho yatakera. Wa fi riwayatin, tena vingine katika 2300 na 2331. Wa fi riwayatin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man du'iya, mtu yote ambaye kwamba akapewa mwaliko, kaalikwa walima, falam yujib, akawa hakuitika, huyo faqad asa Allah wa rasula, amemuasi Allah, kwa sababu hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa rasula, na mtume wake, si hatari hiyo? Waman dakhala ala ghairi da'watin, na yoyote ambaye kwamba kaingia mahala bila kualikwa. Kuna karamu ya watu, kuna walima wa watu, wewe ukienda hukualikwa. Waman dakhala ala ghairi da'wati, bila mwaliko, huyo dakhala sariqan, kaingia mwizi. Wa kharaja mughiran, na atakuwa ametoka ni kama mtu aliyopora, yani chakula kama amekipora, kwa sababu umekula bila idhni. Kwani kupora kitu ni kuchukua kitu cha mtu bila idhni yake? Wewe umekaa unakula ubwabwa wa watu, kumbe hukualikwa bwana, ukosa haya tu? Hapana. Nasema wa kharaja mughiran. Hii hadithi kaipokea Abu Daud. Ingawa anasema hadithi yenyewe ipi pia chini hakutia maelezo hapa eh? Lakini wanasema hadithi yenyewe ni dhaifu kwa sababu kuna mtu majuhuli. Bora bwana iwe bora iwe dhaifu, si wengine tunahudhuria tu watu eh? Lakini haisaidii kitu, bado huko mbele kuna mazungumzo mengi naona. Tayeb, nasema ni dhaifu kwa sababu ndani yake pana mtu aitwa Aban bin Tariq alipokea kwa Nafi, lakini udhaifu wake ni majuhuli tu. Unaona bwana, majuhuli unajua watu mustara. Tayeb, kisha nasema wa fi lafdhin, ile inaendelea Ibn Umar huyo, idha daa ahadukum akhahu, anapomwalika mmoja katika nyinyi ndugu yake, yani muislamu kwa muislamu, falyujib, aitike. Mnakumbuka kule nyuma tulisema sisi, ikiwa mwaliko huo umetokana na mtu ambaye si muislamu amekualika, haitakuwa ni wajibu, lakini ikiwa ni mjirani au pana uhusiano wa karibu, rafiki, inajuzu kuhudhuria muda kuwa hakuna maharim ndani yake. Lakini hapa kazungumzia, akasisitiza, ikiwa mwaliko huo unatoka kwa ndugu yako itakuwa ni wajibu. Rawahu Muslim wa Abu Dauda. Wa fi lafdhin idha du'a ahadukum ila walimati ursin falyujib. Hayo hayo riwaya ziko ngapi? Zote zinazitindia nguvu upande mmoja eh? Anapoalikwa mmojawapo katika nyinyi kuhudhuria harusi, walima wa harusi, basi falyujib eh. Wa fi lafdhin man du'iya ila ursin au nahwihi, mwenye kualikwa. Sasa hapa kuna kitu kilichozidi. Man du'iya ila ursin, mwenye kualikwa katika harusi, sio walima tu, harusi, au nahwihi, au mfano wake, faliyujib, haitiki mwito katika harusi pia, ingawa hakuna walima, ni harusi tu msikitini au popote mahali ambapo kwamba unafaa wewe kuhudhuria, unahudhuria, usidharau. Ndio maana naona katika harusi watu wanakuwa wengi sana, na mtu anavunja safari yake kwa sababu fulani kanialika harusi bwana, mimi nitasafiri baada ya harusi yake hiyo. Yote kujenga nini? Uhusiano mzuri, kujenga udugu wa Kiislamu, na ni amri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala eh. Taibu, hatwende, tunaendelea na hadithi 2337 35 eh. Taibu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعي أحدكم فليجب, anapopewa mwaliko mmojawapo katika nyinyi aitike. Fa in kana saiman falyusalli, iwapo takuwa amefunga basi pia ahudhurie aombe dua. Falyusalli, aombe dua. Wa in kana muftiran, iwapo hakufunga basi falyatam, ale. Utaratibu ni huo huo, hakuna sababu ya kudharau mwaliko wa ndugu yako. Udugu wa Kiislamu ni muhimu sana. Rawahu Ahmad wa Muslim.
Wa Abu Daud. Hapa katika hadithi 3236 tunamalizia hadithi mbili hizi. Wa fi lafdhin idha duya ahadukum ila at-ta'ami wa huwa sa'imun faliyaqul inni sa'imun. Hadithi hii inafasiri hadithi ya juu juu yake hapo aliposema fa in kana sa'iman falyusalli. Tafsiri yake kwamba akiwa amefunga aseme fa inni saimun, alafu aombe dua. Rawahu jamaa illa al-Bukhari wa an-Nasa'i. Hadithi ya mwisho hapa katika mlango huu asema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha duya ahadukum ila at-ta'ami fajaa ma'a ar-rasuli falifadhalika lahu idhnun, iwapo kaalikwa mmoja wapo katika nyinyi kuhudhuria chakula cha harusi akaja, au chakula chochote akaja yeye na ule mjumbe aliyotumwa, basi yeye na ule mjumbe wote utaruhusiwa, japokuwa yule mjumbe hakuambiwa uje ule, nakaniitie fulani uje naye hapa, basi tayari itakuwa ni wewe vile vile, kishapata mwaliko anaingia. Mlango huu naona umeisha. Hapa tumezungumzia swala la mwaliko. Hapa tumezungumzia swala la mwaliko kwamba ikiwa hukualikwa huna wajibu wa kuhudhuria. Na kule nyuma wiki iliyopita tulisema kwamba ikiwa mwaliko tu wa jumla tu pia haujakuwa ni wajibu yako, lakini mwaliko huyu kakualika mtu kwa jina lako, bwana, ima akakuletea kadi au kakutumia mtu au kakuambia popote pale. Madhara kishakwambia ndio kishakwambia, bwana siwezi kwenda. Yeye kama singeniona msikitini. Hiyo sio sababu, ushaalikwa mwaliko huo. Mtu anaweza kuwa anatembea barabarani akakuona, bwana, oh, bahati nzuri nimekuona bwana, nakualika harusi au nakualika walima. Mtu kutafuta sababu zile kwambia, kama ingekuwa hakuniona hapo wala asingenialika. Hapana, huo ushakuwa ni mwaliko. Kwa hiyo na yule ambaye kwamba hakualikwa hana haki ya kuhudhuria, hana haki ya kuhudhuria. Ama huyu karuhusiwa kwa sababu yeye idhini yake ni kule kuambiwa wewe ndio kaniitie mtu fulani njoo naye, basi akija naye anapesha kuwa ni mwenziwe. Lakini kama hukualikwa, kizuio, usikasirike, ndio sheria ilivyo. Kuna siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa mwaliko yeye na kikundi chake alichokaa, akaenda akatokea mtu mmoja akajitia katika msafara, wala hayumo. Wamealikwa fulana fulana fulana, mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kajitia katika. Bwana Mtume akaenda naye mpaka pale, kufika mlangoni pale, mbe bwana yule bwana mwenye aliyotualika, bwana sisi tuliokuja ni sisi, na huyu bwana akaja, lakini katufuata tu. Sasa una ruhusa naye ashiriki na sisi au vipi? Yule bwana akasema basi na ashiriki, lakini kama hakushiriki itabidi urudi. Shauri yako mwenyewe, alikwambia ujitie safari si yako nani? Tuwe na utaratibu, huu ndio ungwana bwana, huu ndio Uislamu, kuwa na utaratibu. Mwenyewe kapika chakula chake cha watu wake, idadi yake maalumu, idadi yake maalumu, anajua watu wangapi watahudhuria. Wewe unajitia katikati vipi bwana? Akitaka kukupa kukaribisha na kukaribisha. Hata siku moja kilitokea kisa, siku moja kilitokea kisa hapa, kilitokea mimi, walikuja jamaa zangu wasafiri, watu wa kwetu, walikwenda baba yao, walimpeleka baba yao Omani matibabu, waliporudi pale tukakutana msikiti Mtoro hapo. Basi karibuni twende nyumbani bwana, hii haiwezekani. Tukakaribisha pale, tukaingia, walikuwa na tujua kama watu watatu hivi. Basi wakaingia wale, mara kaingia mtu mmoja simjui, kaingia pale akatuamkia vizuri.
Ajifanya acheka cheka, ajifanya mwenyeji na yeye. Mimi nikamwangalia, mbona hizi sura zifanane wewe uliokuja? Hawa wote nawajua, huyu kaja kivipi? Nikajaribu nikawauliza jamaa, nikamwambia bwana, huyu jamaa mnamjua huyu? Akasema sisi tulifikiri mgeni wako. Nikamwambia mimi pia si mgeni wangu. Mimi nilifikiri mgeni wenu. Akasema hata kunionyesha hoja huu. Nikamfuata, bwana, haya, naam, tukusaidia nini? Unaona amekuja. Akasema mimi zamani nyumba hii ilikuwa nimezoea kuja. Ilikuwa fulani, kwa sababu umezoea nyumba au umezoea mtu wewe? Unaona bwana. Kwa hiyo bwana, sisi tuna mazungumzo yetu na hawa ni wageni wangu, kwa hiyo naomba uondoke. Nikamtoa. Sasa kwanza utakuwa huna raha, mazungumzo utakayozungumza yote atakuwa anayajua. Alafu mimi sikusudia kutoa sadaka bwana ya hivyo. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo bwana Mtume hakumuona haya yule bwana. Bwana katufuata sisi. Unajua watu wengine tunaona mahali pana chakula ajifanya yeye mwenyeji, ajifanya cheka cheka na hivi kile apate kukaribishwa. Huyu ni qillatul adab. Pale pale akamalizia hapo hapo. Kwa hiyo hapa ameruhusiwa huyu kwa sababu kapata ruhusa ya kuwa yeye katumwa kwenda kumuita mtu, naye ndio akasema idha duya ahadukum ila ta'am fajaa ma'a rasuli fadhalika lahu idhnu, ruhusa kwake. Na vile vile nimeona katika kitabu cha fiqh cha kimadhhabu Imam Shafi anaweza kuingia pale kwa kama hivi karuhusiwa kwa ruhusa, kama bwana huyu jamaa akaja katufuata kama ilivyo, lakini alikuwa hana mwaliko, hamruhusu. Na vile vile na mwenye kula na yeye vile vile kama anaweza kuchukua chakula, chakula kinatosha, vile vile kwa ruhusa ya mwenye chakula anaweza akachukua kwenye mfuko wake. Mfuko gani? Mbona mdogo sana? Inaruhusiwa kuchukua chakula kwa ruhusa ile mwenye chakula, kama ikiwa no, kwa sababu yeye ndio anajua idadi ya watu waliokuja. Simesema malengo makubwa ya walima ni sadaka. Tuendelee. Ma yusna'u idha ijtama'a ad-da'iyan, mlango kubaini chakula kilichotengenezwa wakati wanaoalikwa wamekutana, au wanaoalika ni watu wawili, huyu kakualika na huyu kakualika. Hizi ndio procedure zetu sisi Waislamu, hatuendi kiholela holela. Huyu kakualika na huyu kakualika, fanyeje? Nasema hadithi 3238 wa an Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari an rajulin min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tukumbushane tu hapa kusema rajulin, ingawa tukumtaja jina mubhamu, lakini kwa sababu ni sahaba hadithi inaendelea kuwa ni sahihi, Kwa sababu wasahabatu, sisi ahlu sunna wal jamaa tunasema as-sahabatu kulluhum udul, hakuna sahaba mwenye kuweza kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo. Qal, kasema idha jtama, yani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema idha jtama ad-da'iyani, wakukutanika watu wawili na kutoa mwaliko, hasa utakwenda kwa nani? Fajib aqrabahuma baba, itika mwito kwa yule, yani mwaliko wa yule aliyokuwa yuko karibu na wewe katika wawili milango. Yani hawa ni majirani, jirani gani karibu? Milango si sharti iwe nyumba zimekaa hapa hapa na hapa, yani huyu anakaa mtaani kwako, yule anakaa mtaa mwingine, lakini wote ni wenzako. Wewe utampa muhimu kwanza huyu wa mtaani kwako, Huwezi kumwacha ukasema uende kwa yule umbali. Anasema fa inna aqrabahuma baban, hakika mtu ambaye kwamba karibu zaidi katika hao wawili kwa mlango, aqrabuhuma jiwara, huyo ndo karibu zaidi kwa ujirani. Jirani wa kwanza kupewa muhimu ni yule ambaye kwamba yuko karibu na wewe. Taibu anasema yote kuonyesha umuhimu wa jirani. Fa idha sabaqa ahaduhuma, sasa katika wao wawili kuna mmoja katangulia, faajibi alladhi sabaqa, wewe mwaliko utakuwa yule utangulia. Hapo hatuangalii tena ujirani, huyu katoa mwaliko mapema, wewe umetoa mwaliko leo, mwenzio katoa tokea wiki iliyopita. Ndio faida ya kutayarisha mialiko mapema. Jamani, wapeni mialiko mapema, watu na shughuli zao, mambo mengi. Shaabani watu wengi wanaoa, Kwa hiyo mwaliko wako ule wewe ulikuwa umepeleka mapema, watu utaujali kuliko uliochelewa. Taib. Ama katika hadithi ya 3239, wa an Aisha radhiyallahu anha anna sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat, akasema Bibi Aisha, inna li jaraini, majirani wawili, fa ilayhima uhdi, yani nipeleke zawadi yangu kwa nani? Baki ya ule mwaliko, hata ni zawadi tu. Yani katika kujenga uhusiano mzuri, ukitaka mtu akupende akukumbuke, ni kumpelekea zawadi. Ukimpelekea zawadi, sasa rafiki yako ukimletea zawadi na kukumbuka, naye kesho anakuletea zawadi. Tahadu tahabu, mkipeana zawadi mnapendana. Sasa hapa nimekuja zawadi yangu mmoja, nimpe nani? Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila aqrabihima minka baban, yule ambaye karibu mno na wewe kwa mlango, yaani yule ambaye karibu na wewe, kama si jirani wa nyumba kwa nyumba, basi katika mtaa, yule ndio alikuwa ambaye atakayekuwa haki kumpelekea zawadi. Ama ikiwa wako mbalimbali wote, kiasi ni vipi? Kwa mfano sasa nimpe zawadi nani na wote rafiki zangu? Yule mzoea sana, yule nimekutana naye pale asubuhi, mnakunywa kahawa pamoja kwenye kijiwe, msikitini mnaswali jamaa msikiti mmoja, mizunguko yenu pamoja, yule ndo wa karibu. Taib, tuendelee tumalize hizo hadithi mbili. Ijabati man qala li sahibihi ud'u man laqita, mlango kubaini mwaliko aliosema mtu kumwalika mtu akamwambia mwenzake, wewe nenda katoe taarifa yote utakayemkuta huko, mwambie tu kwamba kule mimi nina akdi na mwalika mwaliko na walima. Wa hukmu lijabati, na hukmu ya kuitikia mwaliko katika siku fil yaumi thani, katika siku ya pili na siku ya tatu. Masala mawili pamoja. Kwanza, masala ya kwanza, mtu ikiwa yeye kakualika, sio yeye mwenyewe, katumwa tu kwamba bwana fulani atualika leo, au hapa msikitini mmekutana, bwana imekuja mwaliko fulani atualika tu, ndio ushafika mwaliko. Nasema wa an Anas qal tazawaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadakhala bi ahlihi, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, akamwingilia, akaingia kwa mke wake. Alafu Umu Sulaim fasanaat ummi, mama yake Anas bin Malik katika Bani Najjar huyu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uhusiano na Bani Najjar katika wajomba zake. Umu Sulaim katengeza nini? Katengeza haisa na kapika chakula kile ambacho kilikuwa maarufu zamani kikiitwa haisa. Inachanganya maziwa makavu na tende na samli, inakuwa chakula chao chakula. Faja'alatuhu fi taurin, akaenda kaweka katika chombo cha shaba, chombo maalum kimetengenezwa cha shaba kutilia chakula kinaitwa tauri, kaweka katika chakula katika chombo hicho. Faqalat, akasema Ummu Sulaim kumwambia mwanawe Anas, ya Anas idhhab bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpelekee bwana Mtume. Akampelekea bwana Mtume, akakiona chakula hicho, akasema Anas, fadhahabtu bihi. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas, dhaha, ukiweke hapa, kiweke chakula hapa. Thumma qala, kisha kumwambia fad'u li, nenda kaniitie fulani wa fulana na fulani, waman laqita, nataka kukutana naye njiani, wewe nenda pale kamuite fulani, lakini unayemkuta wote mwambie bwana kuna mwaliko bwana. Ndio haya nilisema mwanzo kwamba hata ikiwa umekutana naye njiani, mtu kakualika na harusi, na kabla na siku ya pili yake kuna akdi, siku ya pili yake kuna karamu, ndio mwaliko huo. Si lazima uletewe kadi, si lazima ufuatwe nyumbani. Mbona kwa mzito hivi bwana? Huo mwaliko unatosheleza. Uona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawasema yoyote utamkuta njiani, basi huyo mtu akimjumbe akikuta wewe njiani akakupa mwaliko, ndio ushaalikwa. Fada'autu man sama wa man laqitu, nikamuita aliyomtaja, muite fulani na muite fulani na utakayemkuta.
Kwa hiyo nikampata yule aliona tuma kwake, fulani unaalikwa na fulani unaalikwa na wengine nilikutana nao njiani, jamani, kuna mwaliko bwana Mtume salama katualiko na akdi. Hivi ninavyokwenda siku zote, si sharti mwaliko utoke kwa bwana Mtume, hata kwangu mimi ikiwa umesikia umealikwa na mtu leo Mtume, basi tayari mwaliko ushatosheleza wewe. Ndio hapo mwanzo akasema man qala li sahibi ud'u man laqit, ndio hiyo unwani ya kwanza imechukua. Sasa twende katika hukumu ya pili. Sasa hukumu ya kuitika mwito. Kule nyuma tulisema sisi kwamba kama mnakumbuka, tulizungumza masala ambayo ilikuwa ya khilafu kidogo, lakini muda ulikuwa hautoshi, kwamba anaweza kafanya mtu walima siku moja, siku mbili, lakini pia kuna wanaosema inajuzu hata siku 7, wengine wakasema mpaka siku 8, lakini kwa sharti iwe hakuna ria. Nakumbuka tulisema hivyo. Kwa hiyo masala ni marefu sana. Sasa hapa amerudishwa tena. Lakini kwanza tusome hii hadithi. Anasema wa an Qatadata an al-Hasan an Abdullah bin Uthman Thaqafi an rajul min Thaqif yuqalu inna lahu ma'rufan, ana maarufu, wa athna alayhi, akamsifu maarufu wake. Qala Qatada in lam yakun ismuhu Zuhair bin Uthman, kama hakuwa na jina hilo Zuhairi, basi fala adri masmu, sijui mimi najua jina hilo tu. Qala Rasulullah, sasa inakuja hadithi yenyewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alwalimatu awwal yawmin haqqun, yani walima siku ya kwanza ile chakula cha harusi siku ya kwanza ni haki, yani ile imethibiti kwamba ni haki yako kuhudhuria. Wal yawmu thani ma'ruf, ni kufanya wema tu, kama hukuhudhuria basi. Wal yawmu thalithu, siku ya tatu, sum'a, ni kutaka watu kusikie tu, waria, na kutaka ria. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Kwa hadithi. Alafu tena chini hapo kuna warahu Tirmidhi min hadithi Ibn Mas'ud. Alafu kuna hadithi ambayo ikaipokea Ibn Majah kutoka kwa Abu Huraira kwamba hadithi hii ina mapokezi mengi, nayo inasema nini? Kwamba inakataa ile kauli tuliyosema nyuma kwamba walima ni hizo siku ya kwanza, siku ya pili tu, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, kitu ambacho hakipo. Naona bwana, ndio akawa qalu yajuzu, lakini kuna riwaya nyingine ambayo kaipokea Tirmidhi, kaipokea Imam Tirmidhi, inapingana na hii, na hadithi yenyewe hii, ingawa hapa chini hakueleza kitu hukumu yake, hakueleza kitu, lakini ambayo hadithi yenyewe hii ni dhaifu. Hii tunaizungumzia sasa hivi, hii ni dhaifu, hii ya 3240 ya siku ngapi? Siku moja, siku ya pili, Hii inaambiwa ni dhaifu, lakini wakaja wengine wakasema, akaja Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullah alayhi akasema lakini ina njia nyingi, kwa hiyo imenyanyuka katika daraja kutoka daraja ya udhaifu imeingia katika hasan li ghairi. Lakini Sheikh Albani kaja akasema hata hivyo pamoja na kuwa ina njia nyingi, lakini njia yenyewe sio nzuri, kwa sababu kuna utaratibu maalum wa mustalahi mpaka useme kwa hadithi hii yuqawi ba'dhu ba'dhi, yategemea na ilivyopokewa. Lakini watu wenyewe ndani yake waliomo hao ni watu ambao hawakubaliki, akataa Sheikh Albani. Kuna yale ama Al-Hafidh Ibn Hajar akazungumza tu katika, kama nakumbuka, Bulugh Marami, akasema kwamba ina ushahidi ya kueleza hivi na hivi. Lakini Imam Suyuti naye pia akasema ni sahihi kwa sababu hiyo inakubalika. Akatoka Al-Manawi ambaye huyu Al-Manawi ka sherehe kitabu alichokitunga Suyuti, kakusanya hadithi nyingi Suyuti, Faidul Qadir, yeye akasherehe peka kataa, akasema hadithi hiyo si sahihi, haifai. Kwa hiyo kuna mvutano katika hadithi hiyo. Lakini ala kuli hali, iwe wewe sasa unaikubali hadithi hiyo huikubali, masala itakuwa na asli, kwa sababu kuna mvutano wa kukubali hadithi au kutokuikubali. Sasa na hawa wanaokataa wao wana hadithi nyingine, wanakataa na hadithi nyingine. Hadithi gani nitaja kule wale wanao Wanayokataa hadithi hii kwamba haiwezekani ukaongeza zaidi siku mbili, eh? Hao wanaosema kwamba yatakiwa ziwe siku ngapi, ziwe siku 7 au 8, wao wana hadithi imesema ya Hafsa binti Sirin. Hafsa binti Sirin, huyu dada yake Anas bin Sirin na Muhammad bin Sirin, dada yao alikuwa ni muhadith naye wa kike. Huyu anasema kwamba baba yangu siku moja, na babake ni sahaba, alifanya harusi akaalika watu saba, akaalika watu saba. Kwa hiyo hapa ikachukuliwa dalili kutokana na kitendo cha sahaba hicho. Kwa kauli hii watu wa madhhabu Imamu Maliki wao wamekubali kwamba unaweza ukaenda. Kuna riwaya nyingine inasema si watu saba tu, 8. Kwa hiyo lakini tu alivyoalika watu, anaposema huyu Hafsa bint Sirin rahmatullah alayhi, babake kaalika watu hivi, leo kaalika Answari, kesho kaalika Muhajirina, yani mpaka wakaenea wale watu wanaokusudia, zikafika siku 7 au kwa riwaya nyingine siku 8. Hii ameikubali kauli hii, wameikubali wanazuoni katika madhhabi Imamu Malik. Na vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari kuna mahala fulani kaishiria kwamba kauli hii vile vile inaweza kukubalika. Kwa hiyo kauli watu kualika zaidi ya siku 2 ipo, na kualika mpaka siku 7 mpaka 8 pia ipo, na mvutano unaendelea Kwa sababu yote haya ni hizi ni sadaka tukusudia. Kama mtu ana uwezo mwenyewe kualika hata muda siku 7 8, shauri yake na alike, lakini tu kwa sharti moja umeweka, isiwe ni kutaka sifa watu wa fulani, wewe sio mchezo bwana, hapa kuna harusi gani hapa inaweza kufanyika kama nani, inaweza kufanya harusi kama ya nani sijui siku 7. Sasa hapo tena utakuwa umeshaharibu. Lakini akifanya kwa ikhlasi, anafanya ili watu wake wote waenee, leo watu wa fulani, leo watu fulani, mpaka inatumia siku 7, la amani, hana ubaya. Kama alivyosema kule nyuma, vile vile walima haina mikdari maalumu, unavyoweza kuandalia watu basi inakubalika. Sharti iwe mbuzi mmoja tu, zaidi ya mbuzi mmoja unaweza ukafanya kwa lengo la kutaka nini? Kutaka baraka na kutaka kujenga uhusiano mzuri wewe na wenzako, na vile vile kutaka dua za wale watu wakaohudhuria, na kupata sadaka na thawabu za sadaka za watakaokula wale ambao watakaohudhuria. Kwa hiyo masala haya yapo katika Bulugh Maram tumezungumzia, na vile vile wanazuoni wa hadithi wengine wamezungumzia sana kwamba hapa kuna ile sherehe ya Bulugh Maram ya yule nani huyo Tawdihul Ahkam, yeye kenda katika Tawdihul Ahkam, kenda katika upande hapana, hakuna zaidi ya siku moja siku mbili tu karamu. Lakini mwenye Tamamul Minna yule Al-Azari yule, yeye akasema hapana, inawezekana mpaka siku ngapi? Inawezekana mpaka siku 8, kwa sharti ikhlasi tu, kwa sharti kufanya jambo kwa ajili ya ikhlasi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.